Njia za usafiri duniani zimezidi kuongezeka na kuboreshwa siku baada ya siku. Na moja ya jambo la kufurahisha kuhusu miaka hii ya teknolojia kubwa ni kwamba gari binafsi si jambo la kushangaza kumilikiwa. Hii imeongeza uwepo wa magari mengi sana na tumekuwa tukiyatambua yanamilikiwa au kuwa katika kundi gani kupitia namba za usajili wa gari hizo, au tuseme plate number. Ukitembea barabarani utaona plate number za rangi na maandishi tofauti, na imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini huko nchini Marekani, katika majimbo kadhaa, mamlaka zimeweka utaratibu ambao unawataka watu waliofanya makosa ya kuendesha gari huku wakiwa wamelewa kilevi kuwa na plate number za aina zao. Mchakato huu ambao mimi naufananisha na ule wa shule za msingi na sekondari wa kuvaa kibao cha Speak English unadaiwa kuwahusu madereva ambao walishawahi kushtakiwa au kukamatwa mara kadhaa wakiendesha gari huku wakiwa wamelewa, kitaalamu wanaita driving under influence au DIU. Hivyo wanapopewa plate number za aina yao, hivyo plate number zao huwapa urahisi polisi wa barabarani kuwafuatilia na kuzidi kuwakagua pindi wanapokuwa barabarani. Hii huwafanya watu wengine pia kutokujihusisha na matendo hayo kwa kuhofia kulazimika kuwa na plate number hizi ambazo huwa na rangi au maandishi ya ziada kuzitofautisha na nyingine. Japokuwa kumekuwa na utaratibu tofauti kati ya majimbo, lakini bado lengo ni moja, kuwatambua driving under influence offenders. Na endapo mtu atapimwa na kukutwa na kilevi kikubwa sana kwenye damu yake kuliko kawaida, hulazimika kupewa plate number hizi hata kama ni mara yake ya kwanza kukamatwa. Na plate number hizi huja na masharti mbalimbali ikiwemo kuzilipia. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali naomba ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mzuri, na tukutane kwenye video inayofuata hivi punde.